Lakini ilifika mahali akapenda ye, akajua Yesu.
Mm.
Sasa mimi nasema tu watu wachane tu na maandamano haya. Hmm? Ni kitu tu.
Kwa hivyo hutaki maandamano iendelee?
Wacha nikwambie, tutapigwa risasi. Unajua kama watu wamesimamisha kazi zao, mtu labda hii ndio kazi anategemea kule. Sasa saa zingine hajakuja kukuuza.
Mm.
Sasa anategemea labda sasa unajua inakuwa vibaya sana. Hata watu wanafanya mabiashara wanasikia vibaya.
Mm.
Wajakuja kazi juu ya maandamano na hakuna kitu maandamano inasaidia nao watu.
Mm. Mm.
Nini kusimamisha biashara? Na hii ndio pesa labda inaweza saidia Kenya.
Mm.
Ama ni aje? Hii ni kusimamisha biashara.
Ndio hiyo.
Watu wa labda mtu anategemea labda anauza mboga yake hapa. Sasa leo hajakuja juu sasa maandamano. Tuachane tu na maandamano mazee.
Wewe unafanya biashara, unafanya kazi gani?
Mimi nilikuja kutafuta mzigo kubebea watu, lakini umejua sasa hata mtu anaogopa kwenda safari juu ya maandamano.
Mm.
Eh? Hii ni kitu inaturudisha nyuma. Unasikia?
Mm.
Ni kitu inaturudisha nyuma. Tusirudi nyuma. Eh? Tuongeje, tuongoje, labda kuna vile atatupangia, umejua? Kuna vile president anapanga pia ye atufanyie mambo.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Labda pia ye, mimi nasema Ruto ni president. Hakuna haja nimseme ati yeye ni mwizi, hakuna haja nikuje nipigane kwa nikuje maandamano ati niseme Ruto sio president. Ah ah. Umejua tukue tuna moyo, tuvumilie, sisi ni Wakenya. Hata wakati niseme niliambia mtu, hata sasa tutoe Ruto, tulete mtu mwingine, bado nchi itaendelea kukua hivyo.
Mm.
Si ati ni Ruto ndiye ameleta hizo shida, umesikia?
Mm. Mm.
Eh.
Wewe ukiona, unaona wanaweza fika State House.
Eh. Hawawezi kufika juu ulinzi imewekwa, hata jeshi bado iko area, jeshi imeshatolewa, hawawezi fika. Niseme wakifika labda watakufa wengi sana. State House hawezi ingia hivyo, hawawezi.
Ah.
Ni kitu tu inaongea, wanaweza ongea tu na mdomo, lakini hawawezi fanya. Nasema hata kama tulete president mwingine itakuwa tu hivyo.
Mm.
Wacha Ruto afanye kazi, tumwangalie tu, atatoka tu. Kuna siku atakuwa amemaliza kazi yake, ataenda. Mimi nataka kusema watu waachane na maandamano tu, wachana na maandamano. Kama umependa maisha yako, kama upendi maisha yako, kuja basi ukufe. Juu hao sasa watambui watu, wanaua mtu live na wataua, si ati wanakupenda.
Mm.
Ile ingine si waliua watu na risasi live. Eh. Hao watambui watu, watambui Kenya. Wachana tu na maandamano, ukae kwako, fikirie kesho yako. Mimi nataka kuambia Wakenya hivyo, ama ni aje mzee? Fikiria kesho yako. Hakuna haja sasa unaacha kazi yako unakuja kwa maandamano. Hata sasa tulete president mwingine, bado maisha itakuwa tu hivyo. Eh. Bado maisha itakuwa hivyo. Hata wakati Ruto hakuingia State House, bado maisha labda wengine walikuwa na maisha magumu. Si ati ukitoa Ruto ndio utakuwa na maisha mazuri. Eh. Tengeneza maisha yako pia wewe ukuwe president. Nataka kuambia hivyo watu. Kama pia unataka kuwa kama Ruto, tengeneza maisha yako pia ukuwe president basi. Eh, watu waache kufanya hivyo. President ni president, hata kila nchi wako hivyo, si ati Ruto peke yake, president ni president. Eh.
So unaona president tu akalie kiti kabisa.
Ha?
Unaona tu president aendelee kukalia kiti.
Ya kalie kiti. President ni president. Hawezi mtoa, utamtoa aje?
Mm.
Na pia serikali unaona amewekewa ulinzi sasa. Ukikuja maandamano lazima upatane cha. Pia wamewekewa ulinzi, wa serikali, mapolisi wanazuia watu wasiende huko.
Mm.
Utamtoa aje? President ni president.
Mm.
Eh.
Ah.
Ruto ni Ruto, hata kama ni mbaya ni president wa Kenya. Hata sasa hiyo tupatie Gen Z moja kiti, akalie hiyo kiti hawezi weza, hawezi hiyo mambo, hawezi linda nchi vile inafaa.
Mm.
Eh. Mimi namtetelea Ruto juu ni mwanadamu. Yeye labda anajaribu kutengeneza mambo kuwa sawa, lakini hawezi. Eh, anajaribu kubadilisha vitu lakini
Hawezi.
ukiweka Mungu mbele kwa hizi zote, Mungu ndiye atafanya. Jamani. Unajua kila kitu tufanye. Hakuna haja ukuje kwa maandamano peke yako ukufe, alafu useme ni Ruto ndiye amekuua. Wewe ndio ulitoka na mguu yako kwa nyumba ukuje maandamano. Si ndio?
Mm.
Ruto akikuja wako kuja kwa nyumba yako akisema atienda kwa maandamano, ni wewe. Sasa hakuna haja ukuje ukufe juu ya kitu kidogo. Umesikia? Eh, hata kama ni Ruto nadhani alishatoa kila kitu akabadilisha serikali. Sasa hii serikali ameleta serikali nyingine.
Chunga.
Mimi nataka kuambia Wakenya hivyo. Ama ni aje mrembo?
Ndio hivyo.
Eh, president ni
Vipi unalipa eh? Congrats. Ndio na wapi ndio. Aenda ndio. Ndio. Sasa lakini hapa. Ndio.
Never know where tear gas inaweza tokea.
Usiruhusu gari ingine isimame hapo.
Ni miaka ngapi amekaa mpaka saa hii anataka?